Yaule yo mama yaule yo mama yaule yo mama yaule yo mama ndea mama ndea we ndea ndea oyo ndea ndea mama ndea ndea yaule yo bravo yaule yo bravo yaule yo bravo yaule yo bravo ndea bravo ndea we ndea ndea oyo ndea ndea mama ndea ndea. 2013 824 KJ Kanembwa JKT. Siwezi nikasahau katika kipindi chote cha maisha yangu, siwezi nikasahau mwaka 2013. Miezi mitatu kama miaka mitatu. Nilikuwa pale Kibondo, jeshi moja, kambi moja ya jeshi ambayo ilikuwa ni ya Kibeto, kambi ya Kibabe. Watu ambao wameenda jeshini wanajua. Ukisikia tu Kanembwa unajua tu mauaji. Achana na Ruvu hapa. Hapa Ruvu kuna walemavu na watu ambao wanaenda kufuga mayai, sije kuchuma chuma mboga. Kanembwa 824. Kikosi cha Kibeto cha kibabe kweli kweli. Nienda pale, lakini mimi nilikuwa na nia moja kwamba naenda jeshini sio kwa sababu ni sheria, kwa sababu najua watu wengi sana walienda jeshini kwa sababu ni mujibu wa sheria, ni lazima waende jeshini. Tena kumbuka kuna maneno maneno chini chini inasemekana kwamba usipoenda jeshini haupati mkopo, usipoenda jeshini haupati chuo. Kwa watu wengi waende jeshini kwa sababu ilikuwa ni utaratibu, lakini mimi nilisema naenda jeshini kwa dhumuni moja. Nataka nijifunze mbinu za kimaisha, nataka nijifunze mbinu za kibiashara, nataka nijifunze mbinu ambazo wanajeshi wanazitumia na mimi niweze kuzitumia kwenye shughuli zangu za kimaisha. Nikisema wi, unasema wa. Nikisema wi, unasema wa. Ale wi, wa. Ale wi, wa. Kurutu. Kama nilivyosema, leo mbinu 10 za kijeshi zilivyonisaidia kutajirika, zilivyonisaidia kutengeneza utajiri, zilivyonisaidia kwenye biashara na ujasiriamali. Lazima uzifahamu hizi mbinu. Kwa sababu gani? Jeshi ni institution pekee, ama niseme institution ambayo inakubalika zaidi na wananchi. Yaani mwananchi yoyote ukimfuata sasa hivi ukamuuliza unadhani ni taasisi gani ambayo unaiamini na inaweza ikafanya kitu chochote kwa ajili ya manufaa ya nchi na wananchi wake, atakwambia ni JWTZ. Kwa sababu gani? Hili ni jeshi, sio jeshi la dola. Hili ni jeshi la wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo anything ambacho jeshi inafanya ni for the benefits of Tanzanians. Kwa hiyo hata mbinu za kijeshi ambazo tulienda JKT, maybe kuna watu wengine hawajaenda, sasa ambao hawajaenda nataka niwafundishe. Na pia kuna wengine walienda, lakini walienda kwa sababu ilikuwa ni mujibu wa sheria, ilikuwa ni lazima waende, hawakujifunza kitu. Nataka nikuvunjie vunjie uelewe mbinu za kijeshi zilivyonisaidia mimi kutengeneza utajiri, zilivyonisaidia mimi kwenye biashara na ujasiriamali, pia kwenye maisha. Mbinu za kijeshi zinatumika sehemu yoyote na zinaweza kusaidia kama ukiweza kuzitumia vizuri. Na kabla sijaanza, nitakupa tip moja. Story fulani hivi alafu tujifunze kitu fulani. Nakumbuka wakati naingia jeshini ile siku ya kwanza kabisa, nimetoka zangu Dar, tumechukua gari mpaka Kibondo. Nakumbuka vizuri kabisa nilikuwa nimenyuka suruali yangu, kipindi kile suruali za modo ndio zenyewe mwaka 2013. Nimenyuka modo yangu chwa. Alafu nimevaa jezi ya baka, nyuma nimeandika jina langu SIRJEFF. Alafu nimenyoa kiduku. Kipindi hicho kiduku ilikuwa yaani ukinyoa kiduku unaonekana ndio mjanja. Nafika tunashuka kwenye gari pale Kanembwa ilivyo, ni barabara hii hapa, kambi ya jeshi hii hapa, iko mbele kabisa unaiona. Kufika pale mnashuka tu kwenye basi, Maskari hapa wanawapokea wale maskari ma service man wametoka kumaliza kozi yao, wana moto balaa. Yaani mtu akitoka tu kumaliza kozi, yani jua tu mtu ambaye sio kumsogelea, mtu ana sumu muda wote, anataka kulipiza visasi vya kozi. Hata mimi stage nilikuta natoka tu jeshini, aisee, akija raia ilikuwa ni hatari. Sasa sisi ndo maraia tunakuja, alafu nakutana na washikaji. Ile nashuka tu kwenye gari, nikasikia afande anasema, "Baba, umeliona li Diamond Platnumz ile pale?" Nikasema nimeisha. Nimeisha. Kushuka tu nikamwambia beba tranka lako kichwani. Yaani hapa hata bado hata hujaingia kwenye kambi ya jeshi, yani bado uko uraiani. Unakuja kukupokea kwa fujo kwa kijeshi. Nikaweka tranka langu, nikashuka chini. Pole pole unaambia unatembea wakati uko chini, yani umechuchumaa, unatembea tranka liko juu mpaka nikaingia pale getini. Kuingia getini kwanza, banzi la kichwa. Kaa vizuri, unafanya sharobalo unafanya ndo Diamond Hapo unaona umekuja picnic hapa eti hapa honeymoon Masuala yako ya kirewa tuite jeshini. Nikasema sasa hapa itakuwaje jamani? Si bora tu nirudi jamani, nitoroke tu nikimbie nirudi. Jeshini naita kuacha nyoya. Lakini ngoja nikasema nitapambana.
Pigwa pale upala, kiwembe kaletwa akapigwa upala, kichwa kinang'aa, kinapendeza, hakuna kiduku, hakuna nini. Sasa pale jeshini kwetu palivyokuwepo kambini kwetu ni kwamba kuna distance kati ya main gate mpaka kule kikosini ambapo sisi tunapaita Nduta. Kwa hiyo kuna distance ndefu kama kilomita 6 hivi. Sasa ile distance ambayo ukipokelewa unapewa askari mmoja anawasindikiza mpaka kule. Actually kwa sijui ni wawili, yes, anawasindikiza. Kwa hiyo mnasubiriana mpaka mnakuwa kama watu 20, mnaanza kwenda kule. Alafu mnaenda kule kwa mwendo mbaya, mwendo kwa mwendo wa kiraia, mnaenda kwa mwendo wa kijeshi. Kwa hiyo nikisema mwendo wa kijeshi watu ambao wameenda jeshini wanaelewa. Yaani hamwendi kwa amani ama ustaarabu. Mnaimbishwa nyimbo ambazo hamjawahi kuzisikia. Yaani pale mimi nilivunjika moyo nikasema jamani, nimekuja kufanya nini huku? Ningekuwa mtaani sasa hivi naingiza hela. Nakuja huku kuteseka, watu wana matusi, yani kule ndo matusi yote ambayo ushawahi kusikia watu wanatukana, kule jeshini ndo penyewe. Yaani kule matusi ni jadi, sio issue. Sasa nikasema hapa nakufa. Alafu mimi jamani alikuwa amenikomalia kwa sababu nilikuwa naonekana kama vile najikuta mjanja mjanja, najikuta mjuaji mjuaji. Kufika tu katikati ya safari nikasema nikiendelea hivi nitakuja kuuawa hata kabla sijafika kikosini. Nikachukua tranka nikashusha chini nikaingia porini. Nimefika kule porini, afande nakufa. Yaani nikikumbukaga sijui zilisi kwa sababu gani. Afande alipokuja nikamfuata nikamwambia sikiza afande, mimi sifi wala nini. Nisikize vizuri afande. Afande mimi bwana, hii kazi ambayo mmetufanyisha mimi mtaniua. Mimi siko tayari kusema kweli, lakini sikiliza. Kuna issue moja, tufanye deal hapa. Kuna simu yangu hapa nakupa. Ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni Tecno P5. Yaani ndo zimetoka toka hapo kipindi hicho smartphone 2013 kumbuka. Yaani kipindi hicho smartphone ni smartphone kweli. Yaani Samsung kama ametoa Samsung yake ya kwanza ilikuwa inaitwa sijui Samsung Pocket, kitu kama hicho, Samsung Pocket. Na Tecno ilikuwa zinaamsha vibaya mno. Nikamwambia sikiliza, mimi nakuachia hii simu ya kwako. Yaani sitaki hii simu ya kwako. Na kuomba tu kitu kimoja, msinisumbue. Yaani wewe unilinde mimi niwe mtu wako fresh. Afande hajawahi kuona hata smartphone yule jamaa kama ametoka mara huko, kamaliza kozi yake, alifurahi vibaya. Narudi yani pale kama vile kifaranga yani. Yaani watu wengine wanatembea mwendo mbaya, mimi natembea tu vizuri. Tanka langu linabebwa na afande, mimi natembea tu. Tip ya kwanza ni kwamba kupitia hii story, mtu yoyote regardless ni nani, ana cheo gani, everyone has a price. Yaani kila mtu ana thamani yake niseme. Yaani cha msingi wewe katika maisha ujue thamani ya mtu fulani ni kiasi fulani, mpandie dau, mambo yako yanakuwa marahisi. That's how life is. Yaani hizo ni tricks ambazo watu wengi waga wazungumza, lakini that's the reality. Hata mwanajeshi awe mkuda kiasi gani ana price yake. So haraka haraka bila kupoteza muda, tutaenda kuangalia mbinu 10 za kijeshi zilivyonisaidia mimi kufanikiwa kwenye biashara, kwenye ujasiriamali na mwishowe kuja kuwa tajiri. Mbinu ya kwanza, uongozi ni vitendo. Lazima kama wewe unataka kureach kwenye success, unataka kufanikiwa, lazima uwe kiongozi, na ukiwa kiongozi unabidi uongoze kwa matendo, sio mdomo, sio story, sio tantarila, unabidi uongoze kwa vitendo. Hii ni kitu ambacho nilijifunza kutoka kwa mkuu wa kambi yetu, KJ 824. By that time alikuwa anaitwa Meja Ngairo. Sijui kama ameshabadilishwa ama vipi. Yule jamaa nakumbuka nilishia kumuona mara moja wakati course kabisa ndio inaanza mwanzoni kabisa, kabla of course kabla course haijaanza. Mimi nilibia nikaenda kuchungulia wanafanya nini kwenye master parade kwa Jumatatu. Master parade maana yake ni kikosi kizima, bila kujali wewe ni nani, bila kujali cheo chako, lazima uwe pale parade. Jamaa alivyofika, alikuwa I think alikuwa ni Meja, alikuwa ni meja kitu kama hicho. Alikuwa ni yes, alikuwa ni meja. Alivyofika kwenye master parade akasimika. Yaani yeye mwenyewe akakunja ngumi kwa sababu yuko mbele afu kikosi kizima kinamwangalia yeye, yuko mbele. Akasimika, akashuka chini, juu, chini, juu, chini, juu. Maana yake ni nini? Kwamba wala hakuzungumza chochote, hakuongea chochote, hakuanza sijui story. Alikunja ngumi, akaanza kwenda juu chini, kikosi kizima chote bila kujali chote, wakaanza kwenda chini. Wewe ni mzee ni bila kujali mpaka yani that's how it was. Ni kitu ambacho nilijifunza kwenye maisha pia, hata nilipoanza kufanya biashara, chochote ambacho nilikuwa nakisema, hata kama nikisema kwamba jamani, Jumamosi ni siku ya kufanya usafi wa mabanda yangu ya kuku, mabanda ya kuku vile vinyesi, mimi naanza kuonesha mfano kwamba naweza kusafisha banda kwa kung'oa vinyesi, kusafisha, kusanya zile mbolea na kuzitoa nje na kufanya huo usafi. Nilikuwa naonesha kwa vitendo. Ilinisaidia kwa sababu ina motivate wale watu ambao wako nyuma yako, wanaona kabisa kumbe kama yeye amefanya, sisi ni nani tusifanye? Na kama yeye ameweza kufanya, hata sisi pia tunaweza kufanya, ni wajibu wetu wa kufanya. Kwa hiyo kama Meja Ngairo na cheo chake na ukubwa wake ni mkuu wa kikosi, anasimika, anaenda chini, anaenda juu, mimi ni nani ambaye na excuse gani kwamba nisisimike, nisiende juu, nisiende chini? Hiyo ni mbinu ya kijeshi ambayo nijifunza kutoka kwa Meja Ngairo. Cha pili ambacho nijifunza kupitia jeshi ni kwamba regardless upo wapi, regardless condition gani iliyopo, sehemu yoyote kuna fursa. Yaani haijalishi hata kwenye vita kabisa, vita vimepambana pale pia vitani kuna fursa. Period.
Kuna mtu anabisha, fursa zipoje? Angalia Somalia. Somalia sasa hivi na kama miaka sijui 30 wapo kwenye vita mkuku mkuku, lakini watu wanatengeneza utajiri Somalia, watu wanatengeneza pesa Somalia, watu wanafanya fursa Somalia. Nenda Kariakoo pale wanapouza mtaa wa Kongo, karibia 90% ya kompyuta zote ambazo zinauzwa pale za Wasomali. Wametoka Somalia na mitaji imetoka wapi? You understand? Katika chochote kile ambacho kipo duniani, katika chochote, katika condition yoyote kuna fursa. Mimi nakumbuka nilipokuwa jeshini, bila kujali nilikuwa kwenye kikosi cha jeshi, kambi ya kijeshi, kozi ya kijeshi, maisha ya kijeshi, kuna sheria za kijeshi, kuna vitu takiwa kufanya, lakini mimi nilivunja sheria, nikaanzisha biashara, nipo ndani ya kikosi. Kwa mwezi nilikuwa naingiza milioni 1, niko jeshini. Niko jeshini nafanya biashara. Kuna mtu atauliza biashara gani Jeff kwa unafanya? Kuna watu ambao watakumbuka walikuwa Kanembwa. Intake ya kwanza ya mujibu wa sheria ilivyoanzishwa ilikuwa inaitwa Operation miaka 50 ya JKT. Hadi pale tulivyoanza kikosi cha jeshi ni kwamba sisi tulichelewa kupata uniform za kijeshi zile karanga. Kwa watu walikuwa wanafanya mazoezi na kila kitu kwa kutumia tu nguo zao za kawaida na zile pit short na green vest na viatu vyao peke yao, viatu vya kawaida, hakuna viatu vya kijeshi. Kwa mimi nikaona hii ni fursa, watu waweze kaenda na kiatu chake cha mtaani, sijui mwingine amekuja na viatu vya shuleni, mwingine amekuja na moka, mwingine amekuja sijui na Supra, mwingine amekuja na nini. Nikasema hii ni fursa. Yule afande wangu la mwanzoni ambaye nilimhonga simu, nikamwambia sikiliza mzee, kuna fursa imekaa 1 2 3. Hem, nenda Kibondo mjini kaangalie viatu vinavyouzwa, viatu vya mtumba. Akaenda kuangalia, akaniambia bwana Jeff, viatu nimevipata, viatu vinauzwa pea shilingi 5,000. Nikamwambia sikiliza, hivyo viatu mimi hela ninayo. Sababu wakati nakumbuka natoka shule high school nilikuwa nina cash mfukoni kama milioni 1 hivi. Nikamwambia sikiliza, kanunue pea kadhaa za viatu, zilete kikosini tuanze kuviuza. Kwa mimi nikamwambia kila pea moja nitakuwa nakupa shilingi 1,000. Jamaa akakubali, kila pea moja akawa anampa shilingi 1,000, yeye kazi yake ni kwenda kule. Kwa hiyo tuleta pea 100 za mwanzoni, pea 100 za mwanzoni, mshikaji akawa anapata kila pea moja shilingi 1,000, ambayo ni 100,000. Kwake ni hela kubwa sana kwa sababu yeye tangia ipo kikosini pale miaka sijui moja na nusu, kwa sababu wale kwa hapo kwa mujibu wa sheria, kwa hiyo alikuwa amekaa muda mrefu zaidi. Kwa miezi 6 ama miezi ngapi, kitu kama hicho. Kupata 100,000 kwake kwa kitu ambacho hakipo kwenye mahesabu yake. Wanapata posho sijui 40,000, 45,000, 50,000. Kwa hiyo 100,000 kwa hela kubwa sana, akawa anapiga kazi vizuri. Kumbe mimi hapa nikija kupiga mahesabu yangu mwisho wa mwezi naingiza mpaka milioni 1 faida. I was making money katika kipindi kigumu. Hakuna mtu yote alikuwa anajua. Ilifika kipindi vitu vya kijeshi vikaja, yale magwanda ya kijeshi yakaja, buti za kijeshi zikaja, alafu tayari mzigo huko ndani. Nimeshanunua viatu vingi, karibia viatu vya milioni 1, milioni moja na nusu viko ndani. Alafu vitu vya kijeshi vimeshakuja, naviuza wapi? Hakuna mtu ambaye anavihitaji tena. Nilichokifanya jeshini pale sasa, hata Meja Ngairo akinisikia sasa hivi lazima aje kuninyakua. Nilipita usiku saa 8, kila mtu amelala kwenye maanga yale, kama sijui nisemaje. Kwenye maanga watu wamelala wamepumzika usiku, mimi nikapita kila kitanda naiba kiatu kimoja cha kushoto. Yaani kwa anga zima likabaki na viatu vya kulia tu, kikosi, yani anga zima, anga lina watu kama sijui watu 100. Viatu vipo pale chini ya uvungu wa kitanda, ya kulia tu. Mguu wa kulia basi. Vingine vyote nikavichukua nikaingiza kwenye gunia, nikaenda msituni kwa sababu msitu haupo mbali. Nikafukua nikavizika, asubuhi naamka. Watu hawaelewi, watu waelewi kiatu kipapi, kiatu kipapi. Mbona sielewi, mbona mguu mmoja, mbona mguu mmoja, mbona mguu mmoja. Ndio ikawa hivyo. Baadaye kesho yake ikawa vikao pale viwili vitatu, sijui viatu vimeenda wapi na nini. Kesho yake viatu vyangu vyote vikauzwa, maisha yakaendelea. Nikarudi hivyo. Kwa hiyo nilichokuwa nikimaanisha ni kwamba kwenye kila biashara lazima, I mean, katika kila condition ya maisha, sehemu yoyote ile, lazima kuwe kuna fursa ya biashara, lazima kuwe kuna fursa ya kutengeneza utajiri. Kitu cha tatu tutajifunza jeshini ni principle ya kukata kibangala. Sijui kuna mtu ashakusikia hiyo principle ama huo msemo ambao ameenda jeshini wanaelewa. Kukatwa kibangala ama kukata kibangala. Kukata kibangala ni kwamba sehemu ambayo kuna watu 100, tunatoka kundi kwa watu 10 pap. Hii kundi la watu 10 inapewa kazi yake, kata kibangala, kama kata kibangala. Sasa hii principle ilinisaidia sana kwa sababu principle kukata kibangala ni kwamba jeshi inaamini kwamba kuna specialization ya kazi, sawa? Kama kuna watu wengine wanabidi waende shambani, wengine wanabidi waende bustani, wengine wanabidi waende sijui kwenye production ya nini, wengine waende, yani ile ndio vibangala, yani kuna specialization ya kazi. Na hata mimi pia baada ya kuifahamu hiyo principle, nilipokuja kwenye biashara zangu za ufugaji, pia kwenye wafanyakazi wangu wale ambao nilikuwa nao, nikawakata vibangala, nikasema okay, nyinyi hapo mtakuwa mna deal 100% na ufugaji wa kuku wa mayai, nyinyi hapo mtakuwa kwenye broilers, nyinyi hapo mtakuwa shambani, nyinyi hapo mtakuwa kwenye kuzalisha chakula cha kuku. Nikawakata vibanga. Yaani kukata vibanga kwamba inakuwa rahisi wewe kusupervise unit moja baada ya nyingine kuliko kusupervise watu wote kwa wakati mmoja. Principle ya nne ama mbinu ya nne ambayo nilijifunza kutoka jeshini na nikaja nikaitumia nikanisaidia ni kwamba jeshini hakuna mimi. Kwenye timu yoyote jeshini hakuna mimi. Yaani kitu ambacho kinazungumzwa pale ni sisi. Tukishaweka mipango, tukishajadili way forward ni sisi, hakuna mimi. Maanake jeshini ni sehemu ambayo collaboration ni kitu cha msingi kuliko kitu kingine chochote. Yaani kufanya kazi kwa umoja, kwa upamoja. Ndio maana jeshini nitakupa tu siri moja jeshini. Jeshini palivyo ni kwamba kama tunabidi tufanye task fulani, tupo watu 100, tunabidi tufanye task fulani. Bana, saa 7 tunakutana sharp, watu 100 tuwepo pale. Ikitokea wakaja watu 99, mtu mmoja hayupo. Nitakufurahisha jeshini walivyokuwa watu wa ajabu sana. Wale watu 99 watapiga kazi. Yaani watawajibishwa mpaka huyu mtu mmoja atakapofika. Yaani watu 99 wako sahihi, wako right, lakini wao ndio wanawajibishwa. Alafu mtu mmoja akishakuja, anakuja kama kubwa la manyani. Anajiunga na wenzake, hafanyi chochote. Jeshini ndio ilivyo. Kwamba nyinyi hapo wakati mnajimobilize mpaka mnafika 99, mwenzenu alikuwa yuko wapi? Mkienda vitani pia mtakuwa hivyo hivyo, mkienda vitani tunaenda kupambana, alafu mwenzetu aonekane, alafu tupo comfortable. Hai make sense. Kwa jeshini kuna collaboration, very important, na hii ni mbinu ambayo watu wengi hawana. Watu wengi wanapenda competition. Watu wengi huku mtaani, watu wengi kwenye kutafuta maisha wanataka kucompete, kushindana, lakini the real thing ya kusaidia wewe kuwa tajiri ni kucollaborate na watu, kushirikiana na watu, kuungana na watu na kufanya kitu kwa umoja, sio kwa umimi. Mbinu ya tano niliyojifunza jeshini ni kwamba strategy ndio kila kitu. Yaani jeshini chochote ambacho kinafanyika kunakuwa kuna strategy mwanzoni kabisa kabla mjaanza kukifanya, kunakuwa kuna strategy ambayo imeshatengenezwa, imeshakuwa planned hata maybe siku moja kabla. Yaani leo kuna kitu ambacho inabidi mkifanye kesho, mnaanza kukifahamu tangia leo. Mnasema bana, leo siku imeisha hapa, lakini kesho tunaanzia hapa. Hiyo ndio maana strategy. Kwenye kile kitabu cha The Art of War kuna principle inasema plan all the way to the end. Ni principle ambayo naipenda sana. Ukiwa unafanya kitu chochote, piga mipango kuanzia pale unapoanzia mpaka mwisho. Watu wengi sana wanahisi kama vile ni rahisi kuwa tajiri. Yes, ni rahisi kuwa tajiri kama unafahamu principles za utajiri. Na one of the biggest principle, lazima uwe na strategy. Ni strategy gani ambayo inakupeleka mwisho? Kwanza biashara ni rahisi sana. Kuanza biashara yote ni rahisi sana. Kumaliza biashara ni shughuli nyingine ngumu zaidi. Kuanza kitu chochote ni rahisi sana, kumaliza sio rahisi. Kwa hiyo hii ni principle ambayo nilijifunza jeshini kwamba strategy ndiyo kila kitu. Principle ya sita ambayo nilijifunza jeshini kwamba ramani ikishachorwa, mpango ukishatengenezwa, njia ni hiyo, njia ni moja. Hii maana yake ni nini? Watu wengi wanakuwaga wana strategies nzuri, wana mipango mizuri, wameshaichora, wamesha analyze. Hebu fikiria Disemba tarehe 30, 31 wakati tunaingia mwaka 2020. Watu walikuwa na resolutions nyingi sana. Sijui 2020 resolution, sijui new decade resolution, sijui new life, new what what, I'm cutting off my friends, nini na nini. A lot of dramas. Lakini njia haikuwa moja. Baada ya 2020 kuanza, kila kitu kina njia yake. Kila kitu kina njia yake. Mwisho wa siku leo tunafika mwezi wa 7, tunakaribia mwezi wa 7, hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Hujui jinsi ya kufuata ramani. Jeshini tukisema jamani, kesho program ambayo tunayo ni kwenda kutengeneza mahandaki, kwenda kufanya mazoezi ya mahandaki, ama kesho tunaenda target kwa ajili ya kujifunza kufanya shooting, kutumia SMG, kutumia SMG kwa ajili ya kupata target na nini. Kesho ikifika, haijalishi nini kitatokea kikosini, lazima hiyo ramani ifuatwe na njia ni hiyo hiyo, hakuna kukengeuka. Hiyo ukienda vitani mkiwa kwenye battlefield, kama mmeshachora ramani, mtu yoyote bila kujali cheo chake akigeuka tu nyuma, he is not one of you, anaondoka. Kwenye maisha ukishatengeneza ramani, ukishatengeneza strategy, ukishatengeneza mbinu, ni hiyo inafuatwa mpaka mwisho. Cha saba ama mbinu ya saba ya kijeshi ambayo nilijifunza ni kwamba umri sio issue. Umri sio issue. Jeshini, katika sehemu ambayo jeshini, yani wewe umri wako is none of our business. Tunaangalia umo. Jeshini ndio ilivyo, tunaangalia umo. Una mawe mangapi? Una cheo gani? That's what we look at. Watu wengi sana hii inawakosa sababu gani? Watu wengi wanaamini kwamba ili kuwa tajiri lazima una miaka 50, lazima maybe una miaka 60, lazima una miaka 55.
Watu wengi ndio wanavyoamini, lakini jeshini mimi nakumbuka kuna askari wetu mmoja pale jeshini alikuwa ni lieutenant, ana mawe mawili, ana nyota mbili. Tulikuwa tunaenda kula, tunavyoenda kula chakula kikaisha, kabla sisi kama watu 10 15 hivi chakula kimeisha, sisi hatujapata chakula. Jamaa ambaye alikuwa anasimamia alikuwa ni mtu mzima sana, mzee, mtu mzima, ni staff sergeant. Staff sergeant maana yake ana V3, alafu ana bibi na bwana hapa, huyo ndo staff sergeant. Naona yule ndio anasimamiaga mpango mzima pale wa chakula pale kikosini. Anawasimamia watu fulani wanaitwa wazabuni. Wazabuni ndio watu ambao wanagawa vyakula, yaani wanatenda ya kulisha jeshi. Chakula kimeisha, yule jamaa haonekani. Akaja sasa Luten, ambaye yule Luten ni kijana kama vile alikuwa kama vile 25 26 hivi. Maana Luteni umeenda chuo, umechukua degree, umekuja jeshini, umemaliza ile kozi ya awali ya kupata ujeshi, baada hapo umeenda TMA, Tanzania Military Academy, umechukua uafisa, unakuja jeshini. Kijana mdogo tu miaka 25, yanki kabisa. Akafika pale, jamani vipi? Ya, si hatujala chakula afande na nini. Jamaa yuko wapi? Akamtaja jina. Jamaa kuja mtu mzima kabisa. Huko huko anamkoromea huko chini. Yaani mtu mzima ambaye ni babake anaweza kumwamkia shikamoo. Kaambia nenda chini, kula push up. Piga alafu wewe jeshini kuna kero unafanyiwa. Ukiambiwa upige push up unaweza ukawa uko 100% correct. Umeweka vizuri, umesimika, lakini bado unapiga mateke ya mkononi humu kwenye miguu, yani unawekwa vizuri. Yule mzee alizalilishwa na umri wake. Uraiani pia ama huku maishani pia umri sio issue. You can create a lot of wealth ukiwa mtu mdogo sana, ukiwa una umri mdogo sana. Unaweza kuwa na miaka 25, 27, 28, 30 and still ukafanya vitu vikubwa sana. Usisubirie umri ukupe permission. Haitatokea siku umri utakupa permission. Na the more unavyozidi kupoteza muda wako leo hii, ndio the more unavyozidi kujichelewesha kuwa na mafanikio. Mbinu ya 8 ambayo najifunza jeshini, kunyumbulika. Kunyumbulika kwa haraka haraka nisemaje? Yaani kama kuwa flexible, flexibility ni jambo ambalo tunafundishwa sana jeshini. Hii ni mbinu ambayo ni muhimu sana. Hata kwa mfano ukienda kwenye vita, ukienda kwenye battlefield, Ukienda kwenye battlefield unapokabidhiwa ile SMG lazima unyumbulike. Huwezi kufanya tu kazi zako ni moja tu kwamba wewe kazi zako ni kuua. Yes, jeshini kuna vitu viwili ambavyo vinabidi vifanyike. Either uue au uliwe. Hizo ndio task pekee ambazo unabidi uwe nayo ukiwa kwenye vita. Either uue ama uawe. Hiyo ndio principle kuu zaidi. Lakini sasa uko umeenda kuua, ukaiti kumwangalia tu adui yako. No, lazima kuna vitu vingine unavifanya. Lazima uwe unaangalia kushoto, uangalie kulia, ujilinde, utafute target, uangalie wenzako wako sahihi. Hiyo ndio maana kunyumbulika. Lazima uwe flexible. Kama kuna njaa, kuna nini unaleta unakula. Yaani kuna vitu vingi inabidi uvifanye at the same time. Ndio maana kuwa flexible. Kwenye maisha, kwenye biashara utahitaji kuwa flexible kwa sababu kila siku mambo yanabadilika. Maisha kila siku yanabadilika. Huwezi ukawa tu umespecialize kwenye kitu kimoja. Lazima unyumbulike, lazima uwe flexible. Yes, umesoma medicine, yes, umesoma sheria, umesoma sijui accounting, lakini nyumbulika, angalia dunia inaenda wapi. Kuna kitu kinaitwa hiki, kuna kitu kinaitwa kile, kuna kitu kinaitwa forex trade, kuna kitu kinaitwa social media marketing, kuna kitu kinaitwa affiliate marketing. Yaani kuna vitu vingi vingi, lazima uwe flexible kuweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, tunaita multitasking. Mbinu ya 9 ambayo najifunza jeshini ni kujaa upepo. Kujaa upepo ni somo kubwa sana ambaye mtu yoyote ambaye ameenda jeshini lazima ile somo amefundishwa. Jeshini ukifika, kwanza wale wanajeshi ama mafande wanakuwa katika condition ambayo utajaa upepo. Kujaa upepo ni kupata hasira ya juu sana. Yaani mtu atakukera, atakuudhi bila kosa lolote ili akujaze upepo. Alafu ukishajaa upepo tayari, kwa katika maisha ya kawaida, katika saikolojia ya mwanadamu ya kawaida ama ya raia wa kawaida, ukishajaa upepo unataka kufanya reaction, unataka kutoa opposite reaction. Kinachotokea jeshini utafurahishwa. Yaani ukishajaa upepo alafu ukajifanya sasa wewe ndio unaanza kutoa reaction, utafurahishwa. Utakuwa sijui nisemaje, utafurahishwa. Kwa jeshini unafundishwa kwamba hata ukijazwa upepo, calm down, relax, usiwe na papara, usiwe na nini. Kwa hiyo hii ni principle kubwa sana kwenye maisha, kwenye biashara. Ukiwa unatafuta utajiri, hii ni principle kubwa sana. Kwa sababu gani? Kuna vitu vingi sana havitaenda kama unavyopanga. Kuna vitu vingi sana vitakudisappoint. Kuna vitu vingi sana vitakukwaza, vitakuumiza. Usijae upepo. Just relax, calm down, rudi kwenye drawing board, sema okay, nilienda hapa na hapa, hapa na hapa nimekosea. Sitakiwi kupanic, sitakiwi ku overreact, inabidi nikifanya hiki kitu in a very technical way. Ukiweza kujicontrol emotions zako, ambao actually kisayansi tunaita emotion quotient, EQ, tofauti sana na IQ. Sawa, ukiweza kucontrol emotions zako unakuwa una fursa kubwa sana ya kuweza kutajirika kwa haraka.
Mbinu ya mwisho ya 10 ambayo nilijifunza jeshini ni kwamba jeshini chochote, na hii ni mbinu ya mwisho, chochote kinachofanyika jeshini kinafanyika kwa morale. We nenda nenda na morale, morale, we nenda nenda na morale, morale, we morale. Unaelewa? JESHINI chochote ambacho kinafanyika lazima morali iwepo, lazima watu wawe na vibe, lazima watu wawe na positive energy, lazima watu wawe motivated, lazima watu wawe inspired. Chochote ambacho kinafanya jeshini, kama hujafungua moyo, kama hauna morali, I'm telling you, jeshi utalikimbia, jeshi utaliogopa. Life pia liko hivyo hivyo. Watu wengi wanakimbia maisha yao bila wao kujijua. Watu wengi sana wanakwepa maisha yao. Watu wengi sana wanachelewa kutajirika kwa sababu hawana morali. Whatever that you're doing, hakikisha kwamba kuna motivation ambayo inatoka ndani, kuna inspiration ambayo unayo, yani kuna morali ambayo unakuwa unayo, unafungua moyo kwa ajili ya hicho kitu. Hata imaanishi kwamba hicho kitu hukipendi kiasi gani. Jaribu kukipenda, jaribu kufungua moyo. Ukishakuwa na morali, inakuwa rahisi sana wewe kufanikiwa katika hicho kitu. Hivi vitu 10 ukiweza kuvifata vizuri kwenye maisha, kwenye ujasiriamali, kwenye biashara, na kuhakikishia zinaweza kukuelevate kutoka step moja kwenda step nyingine. Kama ndo mara yako ya kwanza unaona hii video, please usisahau kusubscribe. Ukisubscribe kuna button ya notification hapo itakuja, ibonyeze hiyo button, itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuona video kila mara ninapo-upload. Pia usisahau kulike na kusubscribe. We jua lile litelemke mama, jua lile litelemke mama, aya iya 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 mama. Iko poa sana, imekaa vizuri sana. Cheers until we meet next time.